Serikali ya Uingereza kupitia kituo cha Marie Stopes imezindua huduma ya uzazi wa mpango mkoani Singida, ambapo wataalamu wa masuala ya uzazi wa mpango watatoa huduma hiyo bila ya malipo katika vijiji mbalimbali vya mkoa wa Singida. Akizindua huduma hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida Parseko Kone, kaimu katibu tawala wa mkoa huo Wilbard Marandu amesema mpango huo utasaidia kuwawezesha wananchi wa vijijini kutumia huduma za uzazi wa mpango kulingana na mahitaji yao. Mwandishi wetu Leonard Manga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sijatumia uzazi wa mpango kutokana na imani yangu ya dini, kama vile namkosoa Mungu.
Wapo wanawake wengi ambao wana imani kama mama huyu, na wengine wanadai njia hizo zina madhara kwa watumiaji wake, na hivyo wengi wao kutotumia njia hizo za uzazi wa mpango.
Kwanza nilivyofikisha watoto wa watano, nilipumzika kwa muda, nikasema labda zimeisha, kumbe ilikuwa bado. Na huyu ambaye wa tisa sasa, wa 10, naye mwingine na miaka 4.
Mimi hapa nina watoto 6. Nimezaa watoto wawili wa mwanzoni, nilipozaa watoto hao wawili ndio nikaanza kutumia njia ya uzazi wa mpango.
Hali hiyo inadaiwa kusababisha wanawake zaidi ya 8,000 kupoteza maisha kila mwaka. Wengi wao wanakufa kutokana na mimba za utotoni, hali ambayo Marie Stopes imelazimika kuja na mpango huo ambao pia utatekelezwa katika mikoa minne ya hapa nchini. Mwemezi Ngemera ni mkurugenzi wa Marie Stopes hapa nchini.
Takwimu zilizopo ni kwamba mpaka mwaka 2010 asilimia 27 tu ndio walikuwa wanatumia uzazi wa mpango, lakini lengo ilikuwa ni kufikisha asilimia 60. Hatuwezi kufikia asilimia 60 bila kushirikiana pamoja.
Zindua huduma hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida, kaimu katibu tawala mkoa wa Singida Wilbard Marandu amekemea baadhi ya wanaume wanakataza wake zao kutumia njia za uzazi wa mpango.
Natoa wito kwa wanaume katika mkoa huu kuwa bega kwa bega na wake zao katika kutumia njia za uzazi wa mpango, kwani mwisho wa siku mtafaidika wote kwa kuwa na familia yenye afya bora.
Leonard Manga, TBC Singida.